Ndani ya masiku haya kuna yaumu Arafa, kuna siku ya Arafa. Siku ya Arafa hii imegawanyika sehemu kuu mbili. Imegawanyika kwa wale ambao waliokuwa wengi zaidi Waislamu ambao hawakwenda hija, na upande wa pili kwa wale wachache dhidi ya wa wengi ambao wamepata fursa ya kuelekea haji. Wale wachache watakuwa katika viwanja vya Arafa. Yaqulu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, al-hajju Arafa. Hakika muhimili mkubwa kabisa wa hija ni kushinda siku nzima katika eneo la Arafa. Ama wale ambao hawakupata fursa, yaqulu an-nabii sallallahu alayhi wasallama fi hadithi Abi Qatada al-Harith ibn Rabi'i al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablaha wa sanata allati ba'daha, au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa aslu riwaya inda al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, anasema hakika siyamu yaum Arafa, kufunga siku ya Arafa kwa yule ambaye hajaenda hija, basi ahtasib kwamba huyu namuhesabia ala Allahi an yukaffira sanata allati qabla, Allah subhanahu wa ta'ala kumfutia madhambi ya mwaka ule kabla ile somo yake, na hivyo hivyo na kumfutia yale madhambi ambayo yatakayokuja katika ule mwaka ambao baada ya ile somo yake, kuonesha fadhila na kheri na utukufu ya somo hii ya yaumu Arafa, ambapo ni wajibu wetu kuifahamu hivyo na hivyo hivyo kujiandaa itakapofika siku hiyo, siku ya yaumu Arafa ambaye ni siku ya Jumamosi. Baada ya Jumamosi ya kesho itakuwa ndiyo siku ya somo yaumu Arafa, na siku itakayofuatia itakuwa ndiyo siku yaumul Eid, yaumul Eid al-Akbar. Hivyo hivyo ndani yake, ndani ya masiku haya 10 kuna siku yaumun nahar, siku ya kuchinja. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, fasalli lirabbika wanhar. Wa yaqulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna a'zama al-ayyami 'inda Allahi yawmun nahar thumma yawmul qar. Hakika masiku matukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yaumun nahar, ni siku ile ya kuchinja. Waislamu watakaposimama kuchinja vichinjo vyao ambavyo wameviandaa kwa ajili ya kuchinja siku ile baada ya swala. Hivyo hivyo thumma yaumul qar, kisha ile siku ya pili, siku ya pili ambayo ni mwezi 11, siku ambayo Alhujaj Baitillahi alharam ametulizana katika maeneo ya Mina, weke mdhukuru Allah, weke mtukuza Allah, weke mtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika haya ni makubwa kabisa yanayopatikana ndani ya siku hizi 10, na yale ambayo yamekokotezwa kwa dalili hizi na zingine na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama mwenyewe ilikuwa ikiyafanya. Basi ni wajibu wetu sisi kuyaendea haya katika mioyo iliyokuwa safi kabisa, kuyaendea haya katika ikhlasan lillahi tabaraka wa taala, hali ya kumtakasia yeye ibada Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya jambo lingine, kwani mahama itakavyokuwa, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, dhalika waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Hakika yule ambaye atakayetukuza na kuziadhimisha zile ibada za Allah, alama za Allah, dhalika min taqwa alqulub, huo ni ucha Mungu wa moyo, huo ni unyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kupenda zile ibada na kuzitukuza zile ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika ni jambo kubwa sana hilo kusifiwa, lakini licha ya yote tunayofanya tutachinja. Tufahamu kwenye kuchinja kwetu, qala Allahu tabaraka wa taala, lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Mahujaji watachinja na wale wasiokuwa hija siku hiyo nao watachinja, kila mmoja kwa hukumu inayojitegemea, lakini ile nyama yake ambayo wenyewe mnachinja.
Haitomfikia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ile nyama Allah yeye ndo ataila nyama ile. Wala vile vile ile damu mnayomwaga inamfikia Allah? Hapana, bali kile ambacho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ule uchamungu wenu, mioyo yenu, ni ile ikhlasi yenu. Ile ikhlasi yako ndiyo inayotakiwa kwamba wewe umefanya kwa ajili ya Mola wako Allah tabaraka wa taala, ufanye ibada hizo kwa ajili ya Mola wako. Fasalli li rabbika wanhar, wasali na uchinje kwa ajili ya Mola wako, hali ya kuwa unaadhimisha, unafurahia ibada hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziwajibisha kwa waja wake. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.